Ambavyo tumejiandaa Red in Red Promotion kwa ajili ya changizo la bima ya afya kwa kaya maskini katika mkoa wa Geita. Changizo hili ni kwa ajili ya mikoa minne. Tumeamua Geita kwa sababu ni mmoja ya mnufaika. Mikoa hiyo ni mkoa wa Pwani, mkoa wa Dodoma na kwetu nilikotokea mimi kama mbunge nawakilisha wanawake wa mkoa wa Mbeya, lakini mwisho wa siku tunasema pale Geita ndio tumewapelekea pambano hili. Kwa nini Geita? Kwa sababu tunafahamu hakuna promoter aliyewahi kupeleka ngumi pale. Tumeona ni vyema na ndugu zetu wana Geita kwa kuwa nao ni Watanzania, basi wakatusaidie kuchangiza fedha hizo na pia kuwapa burudani. Kwa pamoja kwamba tunachangia, lakini pia ni burudani na tumetoa nafasi kwa vijana kuweza kuonesha uwezo wao kama mabondia. Leo ni siku ya kupima. Kamisheni ya ngumi imeweka utaratibu wa kuhakikisha na kanuni za kwamba mabondia lazima wapimwe kabla. Tutapima hapa na tukifika Geita pia wana Geita watashuhudia upimaji wa uzito pia. Kwa leo tutafanya upimaji wa afya kama ambavyo daktari ameelezea. Baada ya kusema hayo, nimkaribishe bondia main card Ibra Class. Yeye atapima leo, mwenzake anayetoka Afrika Kusini atapimia Geita. Karibu.
Asalamu alaykum. Tumsifu Yesu Kristo. Nachopenda kusema kwamba ndugu waandishi na Tanzania nzima kwa ujumla kwamba zilibaki miezi, siku, wiki mpaka sasa hivi ibaki siku. Kwa hiyo tunasema kwamba tarehe 28 ambayo itakuwa ndani ya Geita, kama alivyosema mama hapa kwamba pambano tumeandaa pambano la hisani la kuchangia jamii kaya maskini. Kwa hiyo nachopenda ndugu zangu wa Tanzania kwa ujumla kwamba leo tunapima afya ili kuelekea kwenye pambano letu. Nachosema kwamba nimejiandaa vizuri katika mchezo wa tarehe 28 kumkabili mpinzani wangu, na nachoambia tu kwamba ndugu zangu wa Geita, ndugu zangu wa Mwanza na Tanzania nzima kwa ujumla, tukutane tarehe 28. Na ambao wote mtakuwa mko mbali kidogo, na sisi taratibu tunajulikana, taratibu tu leo ni kulipia vingamuzi vyetu na kupata kumuona Ibrahim Class anafanya nini. Nasema tu kwamba tuko pamoja sana. Kilichobaki tu kwamba tusiongee sana maneno mengi tukamaliza, lakini kilichobaki tu tarehe 28 tumalize kazi. Na pia napenda kumshukuru mama Mwakagenda hapa kwa kujitahidi anavyofanya siku zote miaka yote, kwamba anaandaa fight kwa kuchangia kaya maskini, kuchangia yani vitu tofauti tofauti vya watu ambao kidogo ambao wanakuwa na upungufu navyo. Kwa hiyo tuendelee kufanya hivyo hivyo, aendelee asikate tamaa, aendelee kusupport hivi hivi, na sisi pia tuna support hivi vile kupitia yeye mwenyewe, kupitia yeye. Kwa sababu kwamba tuko vizuri mpaka sasa IBRAHIM Class niko poa, niko kabisa wa afya. Kilichobaki tu tuombeane dua na uzima, imani ifike tu hiyo tarehe tumalize kazi vizuri.
Mwenyekiti wa kamati ya afya ya TPBRC. Sisi kazi yetu ni moja tu, kusimamia afya ya bondia. Tukio la leo ni kwa ajili ya kuchukua vipimo vya damu. Tutapima homa ya ini, VDRL kwa kina dada, tunapima na kama wana ujauzito, na ndio maana tunapima siku 14 kabla ili kujua kwamba bondia hana tatizo lolote, kwa sababu ikionekana bondia ana tatizo anapewa taarifa promota ili aweze kutafuta bondia mwingine ambaye anaweza akacheza siku hiyo.
Waandishi wa habari, mimi nashukuru nimejiandaa vizuri kwa pambano la tarehe 28, leo tarehe 20. Mimi kama King mbunge mtarajiwa wa Rorya 2025 nataka niwahakikishie watu wa kanda ya Ziwa kwamba Madam Maugo nimejiandaa vizuri kama nilivyompiga mpinzani wangu Mandonga nyumbani kwake mbele ya babake na mke wake na watoto wake. Sasa naenda kumpiga kwetu Rorya, naenda kumpiga kwetu kanda ya Ziwa. Niwahakikishie wana Rorya kwamba juzi amesema kwamba akinipiga amepiga wana Rorya. Niwaambie kwamba wana Rorya Obed Mose, Mnyina Birogo Kapolo wakae watulie, huyu ni mtu wangu, nitampiga pigo ambao hawajawahi kuona. Kuna pigo inaitwa Burdogelich, maana Burdogelich siku hiyo nitawatafsiria kwa Kiswahili. Nawahakikishia wanakanda Ziwa, mimi kama mfalme wa kanda Ziwa, Mandonga nitampiga, uwezo ninao na nia ninao. Nataka niwaambie kwanza, nataka nimsapoti, nimshukuru mama Mwakagenda kwa kutuandalia pambano hili kuweza kuchangia kaya maskini kuweza kupata bima. Amini usiamini, ndugu waandishi wa habari, mimi nimetoka katika kaya maskini, ndio maana baada ya kuniambia kwamba inatakiwa uchangie, ucheze kwa kuchangia kaya maskini, nilifurahi sana.
Na ningeomba wabunge wengine waige tabia ya Mheshimiwa Mwakagenda kama anavyofanya. Nakumbuka kama miaka 5 iliyopita alichangia taulo za kike kwa wasichana wa kanda kusini. Ningeomba wabunge wengine wajitahidi nao wafanye, sio hela ambao wanapewa na serikali wanatafuna tu wanaweka mifukoni, nao waweze kuangalia kaya maskini, waweze kuwasaidia waweze kupata bima ya afya. Cha mwisho nataka nimwambie Mandonga afanye mazoezi asubuhi, mchana, ikiwezekana na usiku, kwa sababu kipigo hichi cha Budogelic ni kipigo ambacho kitatikisa nchi hii. Haijawahi kutikisa nchi hii, ila safari hii piga ambayo nitampiga Mandonga, nina uhakika wana Rorya wananijua kama Mada Maugo. Hiyo ngumi hiyo ya Budogelic haitamwacha salama, na bahati nzuri wamenihakikishia wakina Lame Kairo, wakina Tino Igogo kwamba jeneza wameshatengeneza. Baada ya kumpiga wataenda kumzika pembezoni mwa ziwa Victoria. Asanteni sana.